Lakini pia kutambua kama itatokea kwamba kuna mgonjwa yoyote wa corona ameonekana au ameingia kutoka katika nchi yetu ya jirani ya Kenya. Kama sisi sote tunavyofahamu kwamba tayari nchi jirani yetu tulio karibu nayo tayari tuna wagonjwa ambao wamepatikana na virusi vya corona. Kwa hiyo tumechukua hatua za awali kwanza zilizoelekezwa na Mheshimiwa Rais, lakini pia na waziri mwenye dhamana, waziri wa afya. Kwanza kabisa ni kwamba katika kituo chetu cha forodha kilichopo Namanga tumeanza kuchukua hatua ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba dereva anapofika maeneo ya kituo chetu cha forodha analeta orodha ya abiria wake waliomo kwenye gari, na baada ya kufanya hivyo anafanyiwa usaili kujua kama kuna mtu au abiria yoyote ambaye alionyesha dalili zote za kuwa na homa au viashiria vyovyote ambavyo vinaonyesha kwamba ana homa au ana mafua au ana kitu chochote.
Ndio.
Baada ya hapo, abiria mmoja mmoja anaanza kushuka kwenye gari, anapita sehemu kwanza ya kunawa ambapo ananawa maji ambayo yamewekwa chlorine, alafu anaenda pia anapata sanitizer ya kuweka kwenye mikono yake. Baada ya hapo anapita kwenye ukaguzi. Akishakaguliwa anakwenda moja kwa moja kwenye chumba maalum cha madaktari ambapo pale anapimwa tena joto, ukiacha ile mashine ambayo inampima kama mita 10 kabla, kwa sababu kuna mashine maalum ambayo ni automatic, unapoingia tu unaonekana kwenye screen na inakupima joto lako. Lakini sasa baada ya hiyo anapimwa tena na chombo kingine cha karibu zaidi kuangalia kama ana joto lolote lenye kuashiria kwamba ana homa. Akishamaliza hatua hiyo anakaguliwa, baadaye anafanyiwa usaili, kuulizwa ametoka wapi, safari yake inaelekea wapi, yake kwa maana ya mawasiliano yake, na vile vile shughuli zake ni nini, na huko alikokuwa alikuwa sehemu gani, yani kupata historia fupi ya yule mgeni.
Ndio.
Na akishamaliza hatua hiyo ya kuchekiwa, basi anaruhusiwa sasa kuendelea kufanya fomu za forodha na kuendelea na safari yake. Lakini vile vile tumekuwa na chumba maalum ambacho ni cha dharura. Kama itatokea kwamba tumepata mgonjwa, basi atapelekwa kwenye hicho chumba kwa uangalizi wa muda mfupi na kupata taarifa zake. Baada ya hapo atachukuliwa kwenda kwenye kituo kikubwa ambacho tumekitenga, kipo katika mita 400 kutoka mpaka wa Namanga. Hapo ni hospitali yetu ya kituo cha afya ambacho tumeandaa sasa kuwa eneo maalum ambalo itakuwa ni kantini. Kama itatokea kwamba tuna mgonjwa au wagonjwa, watapelekwa hapo ambapo tayari kuna madaktari, kuna manesi, kuna vifaa vya kutibiwa na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maandalizi tuliyofanya. Lakini ya pili, maandalizi ya pili tumezuia mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, lakini moja hapo ni kufunga kumbi zote za starehe, kwa maana kumbi za disco ambazo ziko mpakani Namanga.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tumezuia minada ya nyama, kwa sababu hivi vitu vyote vilikuwa vinavutia sana wananchi kutoka Kenya, kwa maana kutoka Mombasa, Nairobi pamoja na Kajiado, walikuwa wanakuja pale kwa ajili ya weekend. Kwa hiyo mabonanza, promotions zote tumezizuia ili kuweza kupunguza msongamano au kufanya watu kuwa na mrundikano wa watu katika maeneo ya mpakani.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya hatua tulizozichukua, ukiacha elimu ambayo tunaendelea kuitoa kwa wananchi kwamba wachukue hatua za kujilinda kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Okay, na mwitikio na mapokeo ya wananchi katika kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa sehemu ya mapambano haya ukoje katika wilaya ya Longido?
Kwa kifupi ni hivi. Mwitikio upo, pamoja na kwamba bado uzito upo, ukizingatia mila na desturi za Wamasai, kusalimiana ni jadi na ni sehemu ya utamaduni na mila. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu sana, hiyo ni lazima nikubali, ni kitu ambacho ni kigumu kwa sababu wao mila zao ni kitu cha kwanza kabla ya kitu kingine. Lakini pamoja na hayo bado tunaendelea kutoa na kusisitiza umuhimu wa wao kufanya hivyo ili waweze kuchukua hatua kujilinda wao wenyewe, lakini pia kuwalinda watu wengine. Lakini pia tumesitisha baadhi ya mikusanyiko ikiwemo Mikusanyiko yoyote ile ya kiziara kwa shughuli za maendeleo na kadhalika kwa muda wa siku 30 mpaka hapo utakapoona hali inaonyesha kwamba inaridhisha, basi tuweze kuendelea na shughuli zote zingine kama kawaida. Lakini kwa ujumla ni kwamba shughuli za kiuchumi na kijamii baadhi zinaendelea, na wananchi wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kila kitu tunajaribu kukiweka sawa ili kusiwe na matatizo yoyote.
Kumekuwa na ile tabia ya kabila la Masai kuhama na mifugo yao, pengine ule mwingiliano kutoka Tanzania kwenda Kenya na maeneo mengine. Hili pengine mmeliwekaje katika mkakati wenu?
Ni kweli kabisa, na sio hiyo tu ya kuhama au mifugo.
Yeah.
Kabila la Masai lipo pande zote mbili na kuna mwingiliano mkubwa sana wa kijamii. Lakini pia Wamasai soko lao kubwa la mifugo liko Kenya, Nairobi. Lakini vile vile ni kwamba shopping zao zote ziko Nairobi. Kwa hiyo mtu anatoka, mara nyingi anatoka akishauza mifugo yake basi ataenda Nairobi. Kwa hiyo kuna movement kubwa sana, lakini pia kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi Nairobi au Kajiado. Kuna walinzi, kuna wafanyakazi wa ndani, kuna wafanyakazi wa gardens ambao wanafanya kazi upande wa Kenya, alafu wanakuja upande wetu wa Tanzania, wanarudi jioni, wanarudi Tanzania. Kwa hiyo unachosema ni kitu kikubwa sana, kwa maana ya kwamba mwingiliano ni mkubwa, na ukizingatia kwamba mpaka wetu ni kilomita 320, kwa maana kama ni sawa sana kutoka Iringa kwenda Mbeya. Kwa hiyo utaona mpaka wetu ulivyo mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu nyingine pia unaweza kukuta watu wanaingia bila kwa kuwa rasmi, na usijue kwamba kuna mtu alitoka mahali akaenda mahali. Lakini haya yote tuna kama serikali ya wilaya tunafanyia kazi na tunaendelea kutoa elimu, lakini pia viongozi wa vijiji, vitongoji, kata wanashiriki katika mazoezi yote haya kuhakikisha kwamba tunaweka hali ya usalama kuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Kwa hiyo pamoja na changamoto hizo nilizozungumza, bado tunaendelea kufanya hivyo, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mashaka Mrisho Mdambo pamoja na timu yake anayoongoza ya mkoa wanatupa sapoti kubwa kuhakikisha kwamba hali inakuwa nzuri na hakutokei hitilafu yoyote katika kuhakikisha kwamba tunalinda watu wetu na tunahakikisha kwamba hakuna mgonjwa yote anayeingia bila kutambulika kama ni mgonjwa wa corona.
Kumekuwa na uhaba wa wataalamu pengine katika hii sekta ya afya. Katika kukabiliana hili, nini mmekifanya katika kuhakikisha kwamba wataalamu wanakuwepo masaa yote katika kupima ama kuwepo katika vituo ambavyo mmeviweka kwa ajili ya kuchunguza watu iwapo watabainika na changamoto hii?
Wizara ya TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Jafo tayari pamoja akishirikiana na Wizara ya Afya tayari walishachukua hizo precaution, walishachukua hizo tahadhari, na tayari tuna wataalamu wa kutosha mpakani, tuna wataalamu wa kutosha pale kwenye kituo cha Urendeki, kituo cha afya kilichopo pia mpakani. Kwa hiyo tumeshajizatiti, lakini pia vifaa tunavyo vya kutosha tayari kwa jambo lolote la dharura likitokea. Kwa hiyo kwa upande huo serikali imefanya kazi kubwa, imefanya kazi nzuri, na tupo tumejitosheleza kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika vizuri.
Unawaambiaje wananchi ambao huenda sasa wakawa wamejawa na hofu kwa ajili ya kutokana na hili, na ujumbe wako ni upi kwao?
Mimi ningewataka tu, wito wangu ni kuwataka kwamba kwanza wasiwe na hofu, lakini la pili waendelee na shughuli zao kama kawaida. La tatu, kama alivyosema Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwenye mambo ambayo hayana ulazima wa kusafiri wasisafiri. Yaani kama jambo wanaweza kalifanya mahali alipo mtu alifanya hapo hapo, asitoke hapo kwenda mahali pengine, na wajaribu kuepuka mikusanyiko, lakini vile vile wanawe mikono wakati wote, na wajifunze kutokujishika usoni mara kwa mara, na kama anafanya hivyo au amekusha nao mikono yake. Lakini kuna tahadhari nyingi zilizotolewa na Wizara ya Afya, waendelee kuzifuatilia na kujua kwamba wanatakiwa kufanya nini. Lakini endapo wanaona kuna mtu au watu wenye dalili ambazo zinazungumzwa, basi wasisite kutoa taarifa. Wanaweza kutoa taarifa moja kwa moja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, au wakatoa taarifa kwenye vituo vyetu vya afya au kituo cha polisi au kwenye taasisi yote ya serikali au kiongozi yote ambaye hayupo maeneo hayo, ili hatua za haraka zichukuliwe na wao wenyewe wajiepushe kuwasogelea watu ambao wanaona kwamba wanaonekana wamepata hizo dalili ambazo zinasemekana ni za ugonjwa wa corona.